Na mtazamaji wa Simba Fans TV, tupo katika bandari salama hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwasindikiza Simba Sports Club ambao wanaondoka mjini Dar es Salaam na kuelekea katika visiwa vya Karafuu. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuwepo katika visiwa vya Karafuu ilikuwa ni katika michuano ya Mapinduzi ambao tarehe 14 ndio waliondoka baada ya kuibuka washindi wa pili katika michuano hiyo wakicheza fainali dhidi ya Mlandege. Simba wameondoka hapa kwa ajili ya kwenda kujifua vikali katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ni Simba dhidi ya Nadi El Karne National Ahli tarehe 29 mwezi Machi 2024. Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Dr. Mo hapa, tutazungumza mengi hususan ya maandalizi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa. Dr. Mohamed Hamis, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, niambie.
Ramadhani imepanda mzee.
Imepanda kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mji mgumu au sio?
Kabisa kabisa. Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Bana, tuzungumze kwanza. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Simba amechukua uamuzi wa kuondoka mjini Dar es Salaam.
Ni kwa sababu ya jambo kubwa ambalo linagusa maslahi mapana ya watu wengi, lakini pia maslahi mapana ya kinchi. Wao klabu ya Simba ukiangalia, tunataka we wanna like to make history again. Tushaingia robo nusu finali mwaka 74, lakini wengi tulikuwa hatujazaliwa. Kizazi hiki cha digital kilikuwa hakipo. Nyinyi wote hapa mlikuwa mpo. Nani ataamini? Ni nadharia tu, sio vitendo. Tunataka vitendo hivyo tuviishi tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu sana ambayo kimsingi akili zetu, mioyo yetu inatakiwa itulie kwa 100% kuweza kujua nini nafanya kuelekea mchezo, hatimaye tuondoke na matokeo chanya ili klabu ya Simba hatimaye tupate nafasi ya kuingia nusu finali kwa historia kubwa ambayo tumeamua kuitengeneza. Why Zanzibar? Zanzibar ni mahala patulivu sana, unaelewa, na hasa hususani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni sehemu ambako kelele hakuna kama Dar es Salaam. Ndio maana mwalimu Benchikha na benchi lake la ufundi wameshauriana kuelekea mchezo huu. Ukipiga kimahesabu kuanzia leo mpaka siku mechi inachezwa imebaki kama siku 12, si ndio? Wafanye nini ambacho kitaongezea morali wachezaji, lakini program za mwalimu ambazo kimsingi juzi ameenda kurefresha kozi ya siku 5. Kuna msaafu mmoja amekuja nao mpya. Zile peji amesema siwezi kuzifungulia hapa ili watu wanielewe. Hizi peji za kumua National Ahly nikazifungue kwenye visiwa vya Karafuu pale Unguja.
Sasa msafu huo ni dua ama msafu wa nini?
Ni peji ala kitaaluma, kuna kitabu cha kumua, kuna kitabu maalum kimekuja kwa ajili ya kumua National Ahly ambacho Benchikha amesema siwezi kukifungulia hapa kwenye Mo Simba Arena.
Kama notebook fulani.
Tunaeni Zanzibar, sehemu ambako kuna utulivu wa nafsi, roho na mwili. Wakati nikielekeza jambo na program maalum nikizinject kwenye akili zenu, ziwe tayari kuzipokea. Maana yake kupokea yale material na kuyadigest vizuri, hatimaye miyadeliver vizuri ndani ya uwanja tarehe 29 pale Benjamin Mkapa, tumuue Mwarabu kwa goli nyingi za kutosha ili tuwe na nafasi kubwa ya qualify hapa Tanzania, maana yake nyumbani kabla ya kwenda away. Klabu ya National Ahly amna asiyejua ni Club of Century, ni klabu kubwa barani Afrika, ndio klabu namba 1, ni klabu ile vikombe vingi kuliko klabu yote barani Afrika, ni klabu ya vikombe vingi namba 2 duniani baada ya Real Madrid. Ndio bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Kwa hiyo bila mashaka ndio mechi bora kubwa na muhimu ya hatua hii ya robo finali, Simba dhidi ya National Ahly. Timu namba 1 barani Afrika kwa ubora inakutana na timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Si maneno yangu.
Afrika namba 5.
Yes, sio maneno yangu hayo, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Simba klabu namba 5 barani Afrika na klabu namba 1 barani Afrika maana National Ahly watakwenda kukutana. Inasemekana ndio dabi ya Afrika. Dr. Patrick Motsepe atakaa yeye sebuleni kwake na familia yake kuitizama mechi hii, kuiangalia bingwa wa Afrika mtetezi National Ahly na bingwa na timu namba 5 barani Afrika Simba wanakwenda kufanya nini siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wana Simba kwa umoja wetu dunia nzima, kuanzia mikoa yote Tanzania bara, visiwani na Pemba, tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja kuhakikisha kwamba tunaacha tofauti zetu, tunashirikiana. Ile neno nguvu moja tuliishi kwa vitendo, kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake. Sisi mashabiki tujitokeze kwa wingi siku hiyo Benjamin Mkapa, wenye vitu wa matawi, makatibu wahimizane kuja Dar es Salaam. Watu waanze kusafiri. Muona tawi la Kigoma Mwanza wanakuja, Arusha Simba Burudani wanakuja. Kuna Mafinga kule pia nao wanakuja. Kuna Morogoro pia wanakuja. Wenzangu wa Kigoma nao pia wamesema wanakuja kwa ajili ya kujaza Benjamin Mkapa ili tumpulizie pumzi ya moto huyu Mwarabu na hatimaye tuchukue pointi 3 na magoli mengi ili mechi ya pili kule away tuweze kushikilia bomba na hatimaye kufanikiwa kufuzu hatua inayofuata.
Dokta, kwenye michuano ya AFL ambayo mlicheza hapa dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo ilimalizika kwa magoli 2-2, Simba ilionekana kustruggle sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jeuri gani ambayo mnaipata kwamba kwenye mchezo wa tarehe 29 mnaondoka na alama 3 dhidi ya Al Ahly ambao tumeona baadhi ya wachezaji wao wameanza kuwatoa kwenye national team na kuwarudisha kambini? Kuna visingizio vya hapa vya pale kwamba Wameumia, lakini sio kweli. Hii jeuri ya kwamba mnaondoka na pointi 3 mnaipata wapi?
Kwanza tuna mwalimu bora barani Afrika na mwalimu namba 1 kwa viwango vya CAF na FIFA. Mwalimu Benchikha ndo bila shaka ndo mwalimu bora kuliko mwalimu wote kwa ngazi ya vilabu. Hilo halina ubishi, si ndio? Lakini pili, kikosi ambacho tunacho cha klabu ya Simba, uwepo wa wachezaji ambao ni maturity, wenye uzoefu na experience kubwa kwenye mashindano haya makubwa ya CAF Champions League. Mara kadhaa tumecheza na National Ahly. Michezo mitano nyuma tumeshinda sisi mara 2, wao wameshinda mara 1, tumedraw mara 1. Maana yake tuna takwimu bora dhidi ya National Ahly kwa michezo mitano ya nyuma. Mechi ya mwisho Benjamin Mkapa ilisha sare 2. Kwanza tulikuwa na benchi la ufundi tofauti na ile ambayo tunalo. Pili, kuna baadhi ya wachezaji pia walikuwa wapo. Tatu, hata mbinu za mwalimu aliyepita na aliyepo ni tofauti. Kwa hiyo sasa hizi unaona Simba kidogo fitness level ya wachezaji iko juu, wachezaji wanaweza kuchezea mpira kwa kasi, kwa spidi na kwa intensity kubwa kuliko hapo awali. Lakini ukiangalia hata maarifa, skills zimeongezeka, zile personal technical and integrity zimekuwa juu kuliko timu ambayo ilicheza na National Ahly wakati wa African Football League. Lakini ukiangalia kule away mechi ya marudiano tumeshinda 1-1. Yeye akapita kwa goli la ugenini. Maana yake tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hapa nyingi, kule tukaqualify kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo this time around tunasema kwamba kama tumekuwa akituponyoka mdomoni, kila tukimuingiza kubwa wenzetu anaponyoka, anaponea kwa tundu la sindano. This time around tumpige za kutosha ili asiwe na nafasi ya kutoka. Ukiangalia hata mechi ya Wydad na Simba ambayo tulishinda goli 1 hapa, 1-0. Kule away wakatufunga goli 1, tukaenda kwa changamoto za mkojo wa penalty, wakatutoa kwa penalty. Maana yake what if kama tungeshinda goli nyingi hapa Benjamin Mkapa, maana yake tulikuwa na nafasi kubwa kufanyaje ya kuweza kufanikiwa kufuzu hatua inayofuata. Maana yake we learn through mistake always, tunajifunza kutokana na makosa, na this time around tunasema hatucheki na kima tukavua mabua. Tumeshajifunza vya kutosha, na hii ni wanasema kwamba this time it's our time to shine. Ni wakati wetu sisi kwenda hatua ya nusu finali baada ya miaka mingi kupita.
Dr. Mo, mlikuwa na wakati mzuri sana katika michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, na mlicheza mpira mmoja mzuri sana, mkasema ni moja kati ya timu ambayo imekwenda kufanya vizuri katika visiwa vya Zanzibar. Loki ya mafanikio ipo Zanzibar na ndio maana mkakimbilia Zanzibar.
Simba Zanzibar ni nyumbani kwake, ni nyumbani kama jinsi ambavyo nilishawaambia. Simba anapokuwa Unguja ni nyumbani kwa Simba. Wana Simba na mashabiki wengi sana pale visiwani Zanzibar. Tumepeleka kule kwa sababu ikapata tu utulivu wa hichi kipindi ambacho wenzao wanakwenda kimataifa. Wao wanafanya nini hapa na mwalimu? Lazima ubadilishie mazingira, mentality, kwa iandae vizuri saikolojia ya wachezaji kuandaa mchezo mkubwa, kwa wakumbushe kwamba National Ahly ni timu kubwa, pamoja na timu kubwa, lakini pia nyinyi mmeshacheza nao hawa mnaamudu. Mnaamudu kivipi? Mmecheza nao wakadhaa, mmepata matokeo nyumbani. Kwa hiyo hii game inayokuja sio game ya kuhofia wala game ya pressure, ni game ya kawaida ambayo kimsingi tunahitaji matokeo. Mfanye nini tupate matokeo? Mwalimu ana inject mifumo pale, taaluma yake, anawaandaa kisaikolojia, anawajenga confidence kuelekea mchezo mkubwa. Na ndio maana ameamua atoe hapa. Sikilia chama la kwenda kimataifa, Mzamiru Asili, nani Kibu Denis la kwenda, Mohamed Hussein. Hawa wanabaki nini? Lazima ubadilishe mentality na wao jinsi kama nao wametoka kama mtoko kwenda kujiandaa kuelekea mchezo mkubwa ambao kimsingi ni mchezo tunahitaji sana. Mchezo huu tumewaambia viongozi wa Simba wafanye kila wanaloweza kwa nafasi yao, na sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tutafanya kwa nafasi yetu. Uwanja utajaa na tuhakikishe kila mmoja anatekeleza majukumu yake ili tunapoingia pale tuwe na assurance ya 100% kwamba tunakwenda kushinda na hatimaye tuweze kufanikiwa kufuzu hatua hii ngumu.
Tukiangalia katika visiwa vya Zanzibar kuna wachezaji manguli ambao walishavaa uzi wa Simba, lakini pia wamemaliza mpira wao wakiwa ndani ya Simba. Wakina Faruk ambaye alikuwa mlinda lango, Nasor Masudi Cholo alikuwa ni fullback ambaye anamwaga maji hapa na Kariakoo, na nafikiri unafahamu sana.
Yeah.
Malejendi hawa wana nafasi gani hasa kuhakikisha wanaleta hamasa kwa wachezaji ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha Simba anakwenda semi final wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza mimi nishauri wangetembelea kambi, wangefuata hotelini wakazungumza na wachezaji, kuwaona ni hamasa, inakuwa ni inspirational, ni motivation, kuongea mawili mawili matatu na legendary ambaye kashafanya mambo makubwa ndani ya klabu husika ambaye wewe unahudumu currently, ni jambo la kujivunia. Ukiwaona wale wakikupa hamasa, hata wakina Musa Hassan Mgosi walikuwepo, ni malegendary pia, na hawa kina Suleiman Matola, kukaa na wachezaji kuambia experience matters, kubadilisha, ku exchange ideas pamoja na weledi ni jambo zuri kuelekea mchezo huu mkubwa. Tumeona mataifa mengine legendary watembea vilabu kwenye mechi kubwa kama hizi, kuwa encourage, kuwapa hamasa, lakini kuwapa mbinu, lakini pia kuwashusha pressure kwamba huu ni mchezo wa kawaida, haina haja ya kupanic. Hii ni professional players, ni professional footballers, mnao wajibu wa kucheza kikubwa na mkapata matokeo ndani ya dakika 90.
Shukrani sana. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu alikuwa ni Dr. Mohamed Khamis ambaye amechagiza machache kutokana na mchezo wa Simba ambao wanakwenda kumenyana vikali dhidi ya Al Ahly tarehe 29 mwezi wa Machi 2024. Simba Sports Club itakuwa visiwani Zanzibar mpaka pale ambapo itatangaza kurudi katika mji huu wa Dar es Salaam. Simba na Yanga kwa mara ya kwanza zimeingia katika hatua ya robo fainali. Pacha wa Kariakoo, mmoja amekabidhiwa Mwarabu kutoka kaskazini, mmoja amekabidhiwa Ubuntu kutoka Afrika ya Kusini. Ni Mamelodi dhidi ya National Al Ahly. Hawa ni vigogo wa soka barani Afrika. Simba na Yanga wana jukumu la kuwatoa wote wawili kwenda katika hatua ya nusu fainali. Dos Santos Hamis Junior, Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Mwenzangu ni Shelby Digital nyuma ya kamera. Kwa heri.